Hekima. Hekima vipi? Basi akatulia pale, akakaa, akatulia, basi akatulia. Lakini ndani ya kukaa hapo bado yule mzee Mlavumba akasema yani akakaa sasa, akauliza Mlavumba huyo akakaa, akajua, akauliza bwana, sasa kwangu mimi je, inakuwaje? Yani ina maana kwamba Mlavumba yeye Mlavumba kama Mlavumba alipofika kule au alipokaa hapo alipo sasa, alipokutana yule babu, ina maana Mlavumba, mzee Mlavumba ambaye mimi nimeenda kukaa naye mimi, Mlavumba yule nimeenda kukaa naye mimi sasa wakati huo. Sasa ndio anapewa historia na yule mzee Lubangala ambaye nimekutana naye mimi ili ampe historia nzuri. Alipompa historia nzuri mzee Mlavumba sasa yeye hakutaka kuniambia kama mzee Lubangala akamwambia nini. Ina maana yeye akawa ananichunguza mimi. Ndio siku akaniita akaniambia, mwanangu sikiliza. Tumekaa tunakabili tuna siku kidogo hapa. Lakini yule mzee Lubangala ulimjuaje? Nikamwambia yule mzee Lubangala kweli nyumbani jirani yangu mimi. Kaniambia kuna jambo liko hivi na hivi kama vile nilivyohadisia, lakini je, ni kweli? Nikamwambia haswa, sikutaka kukataa kwa sababu sikashaambiwa. Kwa hiyo nikikataa si anaingia kwenye mambo ya ramli. Nikaambia kwenye ramli anakuwa mimi muongo, anza kunifukuza. Kumbe naishi na mtu muongo hapa. Lakini bwana anambia kwa nini kuniambia? Sio nikatae, kwa sababu nikikataa sasa atapiga ramli. Au atauliza mizimu yake atasema. Nikamwambia nikubali bwana, ni kweli mimi sikuzaliwa kama unavyofikiri. Mimi nilizaliwa kwenye vyungu. Lakini chungu nilichozaliwa nacho ni cha mzimu. Na mimi maisha kuanza kimwenyewe kujitegemea, bado nahangaika, sijapata pa kujitegemea. Sasa ndio akaniuliza, huko kuzimu ulikoenda, je, tunaweza tukaenda wewe na mimi? Nikamwambia hamna shaka.
Kwa mantiki hiyo sasa, yeye huyo mzee hakuwahi kufika.
Hajawahi kufika. Ila amesema je, tunaweza tukaenda wote?
Nia alitaka kuhakikisha
Hakikisha kama ni kweli. Mimi nikamwambia hakuna shaka, tunaweza tukaenda wote. Tutafikia wapi? Nikasema hapana. Ninapoenda mimi ndio fikia na wewe. Akauliza swali moja, tunaenda kula nini? Nikamwambia kuhusu kula, mizimu haina guarantee ya kula, lakini inakula. Kwa maana inakula unavyotaka wewe.
kwa utakula utakavyotaka wewe,
Utakutaka wewe. Akaniuliza tunaishi siku ngapi? Nikamwambia kule hakuna siku. Yaani kikubwa tu kwamba tuende turudi. Ili uhakikishe kwamba ni kweli, yaani uhakikishe kwamba ni kweli ndio ulisema. Yule mzee akasema bwana, mimi niko radhi.
yuko tayari.
Niko tayari kwa sababu jinsi alivyoeleza yule bwana na wewe umekubali. Hapa nimelizika. Lini tunaenda? Nikamwambia kule kuna siku. Hata leo tunaenda. Anaenda kwa njia gani? Nikamwambia njia kwenda nayo, njia ya mto, njia ya pango, njia ya ziwa, njia ya bahari. Ile kwa sababu kuna ziwa, kuna Lake Tanganyika, basi tufanye safari Lake Tanganyika. Tukatafuta sehemu gani ya kuombea mizimu. Yule bwana akasema hakuna shaka. Lake Tanganyika kuna sehemu inaitwa Kigali.
Kigali,
Kigali ipo Kibirizi. Kwa hiyo unaenda Kibirizi unazunguka ule mlima kwa hivi, kuna sehemu ya Kigali. Hapo Kigali kuna sehemu wanaombea mizimu. Watu wengi tu wanaomba mizimu. Kwa hiyo je, hapo patafaa? Nikasema naam. Tukipata sehemu hiyo ndio haswa.
safari itaanza kama kituoni vile.
Tena da. Yaani kama tumekaa kwenye kituo kabisa cha basi na basi linakuja. Kaza basi tuanze kesho. Kasema ni wewe mwenyewe. Kama kesho, kama kesho kutwa, kama baada ya siku, ni wewe mwenyewe kwa sababu mimi ndio kwetu kule. Naenda kama nyumbani. Kasema
Hata mimi nikitaka utanipeleka
Allahu akbar.
nikapaone nyumbani kwenu.
Vizuri mno. Sasa akaniuliza swali. Je, nikienda kule ninaruhusiwa kuwauliza maswali? Nikamwambia hakuna shaka. Ukifika pale tu kwamba tawala inaongea Kiswahili au lugha yako wewe Kiha hicho makele Muha. Basi unaongea nao unauliza maswali.
Na ni vizuri kwa sababu mimi siuzagi maswali, labda mimi na uoga labda, au labda mimi sipendi kuuza maswali kwa sababu labda sasa wewe ukienda kuuza maswali inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu wewe ni mtu mzima na utauza maswali yenye utu uzima, na basi mimi nitajifunza mengi kwa sababu kutokana na maswali yako wewe. Nikafurahi kwanza kwa hilo. Kwa sababu mimi siwezi kuuza maswali. Kumbe baba siwezi kuuza maswali. Sasa wewe kama uza maswali basi ni vizuri zaidi na mimi nitapata elimu ndani ya maswali yako ya kuzimu. Basi bwana akasema basi naomba leo tulale, kesho niandae mambo ya mazingira yangu hapa, niwage na sababu kuna wake watatu. Niwage na wake zangu hapa kisha tuondoke. Mimi na ule gani natoa, hamna tabu. Sawa. Siku tukashinda tukalala, asubuhi yake akaandaa mazingira yake, akaambia wake zake na mimi akanifahamu vizuri. Lakini watu hawakuamini wagonjwa wake na wale mpaka Mlavumba aende arudi atuambie. Zikawa porojo. Mlavumba siku ya tatu yake tukanyanyuka saa 2 asubuhi. Pale kwa kuna gari unaweza ukapanda treni ukapanda, kwa sababu stesheni kutoka Kazwambi na Kigoma. Kwa pale tulitumia gari. Tukafika alisemetwa Kibirizi. Kwa watu wa Kigoma wanafahamu Kibirizi. Baki ndio stendi kubwa ya boti kwenda Kongo. Maboti ya kibao pale, dagaa, ni mambo mengi tu pale Kibirizi. Basi hivyo mwenyeji mimi sio mwenyeji. Tukazunguka ule mlima huu kama saa 6 hivi au saa 7 hivi, maki sikuangalia saa. Tukafika sehemu na kuombea watu kama saa 6, saa 7, saa 8, maki sikuangalia saa, ila muda uliisha kidogo. Ndio tukafika kule wanakuombea. Kwa hiyo tukakuta waganga wanaomba kule. Akanambia bwana mwenye ulongwa, unaonaje ile sehemu? Kasema hii sehemu ndio yenyewe. Cha kufanya tuombe sasa. Lakini kila mtu atie nia kutoka moyoni kwamba anaenda wapi. Na tutia nia tayari, inatakiwa tufumbe macho. Tukifumbua inaweza tukafika tunakotaka. Kitu tie nia kwanza kabla tujafumba macho. Tukatia nia wote, nia moja, tukaingia ndani ya pango, tukafumba macho, tukaomba kama dakika 2 tukafumbua, kwa sababu unapoomba unafumba macho kidogo, ukimaliza maombi unafumbua. Wala uambie fumbua kwanza, unafumbua mwenyewe kumaliza maombi. Baada ya kufumbua kama dakika 5 pakafunguka hivi.
Hapo hapo kwenye pango.
Naam. Pakafunguka wa. Sasa kidogo naona Mlavumba akafurahi kidogo, akaona huyu mtu limefunguka wa.
Pango limefunguka lenyewe. Maajabu haya.
Mimi nikatangulia yuko nyuma. Nikamwambia naomba sikuache. Yaani kama unaweza nishike shati. Kwa sababu yani ninapopita upita humo usiende kinyume ninapopita, kwa sababu ukienda kinyume unaweza ukafanya mambo mengine.
Ukapotea.
Kwa hiyo ninapopita mimi napita hapo hapo mpaka tufike. Na usiangalie nyuma mpaka nikwambie tuangalie nyuma. Basi yule mzee mwenye busara na hekima zake akawa kuangalia nyuma, kwa tukatembea kama mwendo wa lisali moja au masaa mawili. Tukapumzika sehemu, tukaangalia kwamba angalia nyuma, tukaangalia nyuma kukafanana. Sasa
Yaani nyuma panafanana kote, nasema pale kote mandhari ni moja tu.
pako yani hivi yale majani yote na nchi tatu. Yani kama nchi tatu, yani majani yote kama vile uwanja wa mpira.
Hakuna mti hapo.
Ni majani tererere.
Pako tu tambalale tu.
Yani safi, kijani safi.
Yaani kijani hayo majani.
Pamekuwa pazuri. Yani raha, pazuri mno.
Panavutia.
Panavutia sana. Panavutia sana, panavutia vizuri tu, pazuri tu, pazuri tu, pazuri tu, pazuri tu.
Sawa.
Basi pazuri tu, tukaishi humo, tukaenda, nikaenda, tukafika sasa. Tulipofika kule tukakaa. Bwana mzee Mlavumba akasema, je, vipi huku kunafaa kuishi? Yaani kama anantania kwamba kunawezekana kuishi.
Kashapapenda.
Kashapapenda. Akasema kwamba kweli hapa panaishi watu, lakini mbona watu si ananiuza mimi sasa? Mbona naona pamekuwa kama jangwa tu, watu hamna. Nikamwambia sasa huku kama nilivyosema, unaweza kaona jangwa lakini pakawa na watu, kwa sababu watu wa huku sio kama kule. Kikubwa tufike tunakoenda, utaona tu mambo yake, utayaona wewe, twende tu. Tukafika geti la kwanza, Wakanijua mimi. Mwenye Ulongwa, umekuja na mgeni? Kaambia ewe babangu, nimekuja naye kaja kuwasalimia. Sawa, karibuni. Asante. Tukazidi kwenda, tukazidi kwenda, tukazidi kwenda mpaka tukafika kwenye kijiji hicho
Chako
cha kwangu. Sasa hapo ndo penye utamu, sasa hapo ndo penye Ulongwa hapo.
Ulongwa wenyewe
Naomba hapo nieleweke vizuri sasa. Maana sasa tumefika safari yetu kwenye Ulongwa sasa.
kwenye Ulongwa nyumbani kwenu.
Wala kuzimu kule. Alipofika pale yule bwana kwa kweli kwa mdadisi kupita mimi.
Mlipokelewa pokelewa vipi? Kwanza nataka kufahamu kati
Tukapokea vizuri kabisa, mimi si washanzoea kwamba huyu nani kawadisia.
kijana wao.
Kwamba bwana mimi huyu baba tumekutana kazula mimba, tumekuja mpaka hivi na hivi, bwana sema tumeona safari yenu wala msiseme. Kwa hiyo naomba mtupokee tuishi tu kama siku mbili tatu tunarudi. Kasema huku kwako hata mwaka unakaa tu.
Yaani unaruhusiwa kuingia wakati wowote
Wewe kaa tu hata miaka 10 unakaa tu. Au kama umechoka maisha huko njoo ukae tu huku. Yule bwana akafurahi sana. Akakaa, lakini akaona yale mazingira kwamba watu wanaishi tu. Sasa akapenda kuyauliza yale mazingira. Kwa sababu kwa kama nilivyosema, yeye kaenda sababu ya kuuliza.
kwenda kudadisi.
Kudadisi, kufahamu. Mimi sio mtu wa kuuliza, ila yeye akauliza, akamuita mzee mmoja anajua Kiswahili kizuri tu. Tena yule mzee anajua na kiha kabisa. Yaani ana ukiha kabisa yule. Kasema bwana, mimi naomba niulize, hivi mizimu mnakula, mnakunywa, mnaishi vipi kwanza nijue? Akamwambia mizimu inaishi inavyotaka. Hizi ni roho ambazo zilikula awali, zilikuwa zinaishi duniani. Sasa hapa zinaishi zinavyotaka. Kama zikiishi kula zinakula, zikiishi kulima zinalima, yaani zinavyotaka tuseme. Kwa hiyo ili wakuridhishe wewe usiwe na wasiwasi, shika mnalima tu wakuridhisha wewe, usiogope.
Wakiamua wao waishi tu bila kula miezi miwili, mwaka,
Wanaishi tu hata milele milele, amina. Kwa sababu ili wanaishi na wewe ili usiwe na hofu. Kwa hiyo wanakuwa kama kiini macho tu kwamba tunalima, kumbe wenyewe hawalimi. Kama mimi niwaona kwamba tunalima, tunaishi vizuri, kumbe wao hawalimi wala nini. Yaani wamenipaka mimi kama tope fulani. Nione watu wafanya kazi wanalima, wanafanya nini?
uone maisha ya kawaida tu kama kawaida, usiwe muoga.
Ili nisiwe na ili nisiogope. Akauliza tena, je, hawa watu wadogo wanapatikana wapi? Mnazaa? Akasema hapana, sisi hatuzai. Ila watu wadogo wanapatikana hivi. Huku kuna dunia. Dunia ili itwe dunia, kuwe na wazee, kuwe na vijana, kuwe na watoto. Na ndio maana makaburi yapo ya watoto, yapo ya vijana, yapo ya wazee. Yaani makaburi saizi zote zipo. Sasa unapoona makaburi saizi zote zipo, basi na kwa hivyo hivyo kama vile kaburi. Sasa tunapataje hao watoto? Kusema kufa tu kule ndio wanakuja huku. Lakini kwa jicho lako lazima wamezaliwa hapa. Sasa hawa wanyonyi wanakuwa tu. Hawa wanaishi kwa hisia. Wanaishi kwa hisia. Kwa mfano, mizimu ina hisia kwamba iende itoke duniani, basi iende kwa fulani ikamuonyeshe habari fulani. Basi yeye waliomuania atala naota kwamba kamuona babu usingizini, lakini babu kaja kampeka polini kamuonyesha dawa kwamba mjukuu wangu kesho anakuja mgonjwa, dawa hii hapa, chimba dawa hii umchemshie anywe, hii hapa umpikie, hii hapa umpake, hii umchanje, haki mgonjwa atapona. Anaonyesha mti kabisa, mti huu hapa, mti huu hapa, mti huu hapa. Kisha babu anapotea, yeye anashtuka usingizini, anafuata yale matakwa kwamba nimemba, kumbe huu mti nimeonyesha usingizini, huu nimeonyesha huu wa kuchemsha, huu nimeonyesha wa kuoga, huu nimeonyesha kuchanja. Kuona anafuata vile vile. Lakini babu yake amuonyesha, anasema bwana, nimeona nimeota ndoto bwana, babu kaja kaonyesha mti fulani, mgonjwa anakuja. Na kweli mgonjwa anayekuja ni yule yule, kama mwanamke mnene akaonyesha mwanamke mnene anakuja, kama mwanamke mwembamba anakuja. Kwa wale wanatumia hisia. Unaona vizuri eh? Yule bwana anafahamishwa sasa.
Maswali yake.
Maswali yake, na mimi napata utamu sasa hapo. Hiyo moja. Anasema mbili, mizimu hii inamuuguza mtu kwa hisia vile vile. Inamuuguza mtu kwa hisia. Inawezekana kwamba fulani anaumwa, lakini wanataka jina lao litoke. Kwamba kulikuwa na babu anaitwa labda anaitwa Ali, Mzee Ali, au anaitwa jina labda kama vile nasema Mlavumba, si ndio? Lakini kuna mtoto wake Mlavumba huyu anaitwa Juma. Lakini kumbe kuna jina litakajitokeza la Mlavumba kwake na hawalijui, basi linamuumiza. Kwa hiyo hisia yule babu inakuja kwa yule mtoto, anakuja kuketi kwake. Unakuta mtoto mdogo afanya mambo makubwa, sababu mtu afanya mambo kama babu yake, kumbe kajivaa mle, kajivaa kama hisia kwa yule mtoto. Lakini inafika hatua wa ndugu zake watafuatilia, kwa nini mtu anakuwa hivi? Twende kwa mtaalamu wa mizimu. Mtaalamu wa mizimu anajua babu yake kwa Mlavumba, babu yake wanne.
Babu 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 nyuma.
Wanne ndio kajitokeza kwa huyu mtoto. Kwa hiyo mfanyie tambiko, apewe jina hilo, hamtaona matatizo tena myaoni. Kama kuumwa haumwi tena, kama kuzuazua hauzui tena, kama kufanya basi hamuoni tena. Na kweli biidhnillah, kwa jina Mwenyezi Mungu wanafanya mambo hayo. Wanachukua matambiko ya Mlavumba, alikuwa anafanyaje historia yake, alikuwa mganga. Haya, tafuteni dawa hii na hii, fanyeni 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 hivi. Sasa tunachokifanya, kwa sababu Mlavumba alikuwa mganga, wanatafuta mkoba wa Mlavumba ulikuwa wapi? Unatolea mfano lakini hapa.
Sawa.
Ehe. Mkoba wa Mlavumba ulikuwa wapi? Mkoba wa Mlavumba uko Kongo. Mganga na njia hizi mbili, kuvivuta vile vibuyu vya Kongo vije vyenyewe hapa bila kuvifuata, kwa kutumia hisia ile ile.
Mbele.
Kama kweli wewe Mlavumba unamsumbua huyu mtoto, unamsumbua mjukuu wako, tunakuomba mizimu yako, uganga wako upo Kongo Lubumbashi, au upo Kongo Baraka, au upo Kongo sehemu fulani, basi kwa uwezo wako utuletee mkoba ule uje hapa, utuletee mkoba tuuone hapa. Asubuhi mkuta mkoba uko hapo, mkoba uganga ule uko hapo, mnaukuta kabisa, na nguo zake zimeenea, kama makanzo, kama matasbihi, kama vitabu, kama matunguli yako hapo. Yamekujaje? Utashangaa amekujaje. Unaona, ndio kusema kwamba mizimu inaishi, ipo. Sasa mnamkabidhiji yule? Hamruhusi kuchukua kumkabidhi yule hata siku hii moja.
Moja.
Atokee mzee pale, yule sana umwa inamuuguza, akachukua mkoba, haufiche sehemu nyingine, yani anauficha sio pale. Maana kama mfano hapa si tukijiwe mtu, au sio geza hata kibada, au sio kibada hata Mlandizi, hata Chalinze, aenda kuuficha usiku, huyu hajui mtoto huyu.
Mbali.
Sasa wanachukua dawa, wanamnushisha yule mtoto, warugua hata mlondo, wanampa puana na nusha, wanaambia sasa, kama kweli Mlavumba kwa mwili wa huyu na umeleta ule mkoba tumeshauficha, tuliko tuujui, basi huyu kama Mlavumba anyanyuke akaulete mkoba hapa uliko. Wanampa dawa puani, pap, ataunguruma, atatoa sauti ya Mlavumba ile ile, wanamjua, wanasema kweli huyu Mlavumba. Ananyanyuka, anatangulia nyuma, mfuata nyuma, mnakuwa hatua kwa hatua, kwa sababu asije kaingia sehemu nyingine akawa la. Sababu atembei kwa gari wala baskeli, kwa mguu, mshafunga dawa zake. Hata tembea hata kama siku 5 anatembea tu wewe.
Na nyinyi mnatembea na
Na nyinyi mtembea naye. Ila mnamwacha hatua ngapi mbali kama vile. Akianguka pumzika na anguka, lakini hana siku ya anatembeaga tu. Mpaka anafika kwenye mkoba pale, pap, anauchukua. Na anarudi nao
mwenyewe.
mwenyewe, bwana mkoba huu hapa. Kwa tayari babu katoka, yani yule babu aliyokufa tunasema kashatoka tayari. Ile yuko kwenye utawala, anataka tena duniani kwa mara ya pili kutumia njia nani ya mjukuu wake yule. Maana unielewe vizuri hapo.
Nakuelewa hapo, nakuelewa.
Kwa hiyo wale ni hisia ambazo hazishindwi wakitaka. Ehe, ni hisia ambazo hazishindwi wakitaka. Na ndio maana kwa mfano sasa yule babu anamtaka mjukuu wake aende naye kule. Mfano kuja kwamba Katika umezaa, lakini anasema napenda mtoto wa mwanangu wa kwanza nikae naye huku. Anaenda, anamtokea. Kama mkubwa anasema baba, leo nimeota mtu kaja kanitembelea usiku, babu kabisa kaja babu. Yes, amjui. Babu kaja, anasikia kichwa kinaniuma kweli, kichwa kinaniuma. Babu kaja kanitembelea usiku, nimemuota ndotoni. Kwa wasomi wanadharau. Kwa wafuatiliaji wasema tukachunguza kitu gani babu mtoka kutembelea babu yako gani bwana? Wanapiga nasema babu yake watano ndio kakutembelea na kutaka uende ukaishi naye. Sasa maana sikufa ndio. Takuwa ufu ukaishi naye. Amekupenda. Kwa hiyo yeye tunabadilishaje? Basi sasa yule mganga atajua pa kumuomba sasa ili asimchukue kwa kumuua. Basi awe anaishi kwa hisia. Hapo sinaeleweka hapo. Yaani awe ndani yake kuona kwa kama mume wake wa hisia.
Awe sasa awe ndani yake.
Kwa hata akiolewa anakuwa na mume wawili. Anakuwa na mume babu yake na mume wake. Na maana kuna watu wake wengine wakiolewa no, ni mtihani sana. Yaani utafikiri labda mume wake shetani. Kwa hiyo anakuwa na kitu ndani ya mwili wake. Sasa mganga ataomba pale. Mzee fulani tunakuomba misimu wasikuwa silefu mkuu kaza kuunza. Hapa nimeongea lugha tuache. Mzee fulani tunakuomba mjukuu wenu huyu hajafikia hatua kuja kuishi na nyinyi huko, basi mumsamehe tu, kama inawezekana uje uishi naye huko duniani, ukae naye kama hisia. Sasa mzimu utasema ataniweza masharti yangu, nataka awe mganga au mganga wa Korani, awe mganga kuandika makombe, awe mganga wa maombi tu, awe mganga wa dawa, awe anaombea watu. Mimi ndo kazi yangu. Kwa hiyo nikae naye kwa njia hizo, labda mimi nilikuwa naomba watu, au mimi nilikuwa mganga wa matunguli, au nilikuwa mganga wa makombe. Sasa atasema mwenyewe kutumia kitu kile cha mtoto yule, tena mtoto wa kike wa miaka 10 kana ongea sauti ya mzee. Ndio mzee anasema, ba tumekubali, sio kumchukua, akutumikie hapa hapa. Lakini mwanaume kuoa namchagua mimi. Kwa hiyo yeye mzee mpaka anachagua mwanaume kuoa. Wewe kumpenda mwanaume hataki yeye. Ndio haikai. Kwa hiyo umempenda Bakari, yeye Bakari hamtaki. Unaona masharti hapo sasa? Ndio anza kuleta masharti yule mzee yule. Kwa hiyo mzee anaingia mwilini mwa yule mtoto, mnamkabidhi sasa, mnafunga kama kamba au mnamfunga ilizi, si ataka mwenyewe mnamfunga lukamba. Lukamba ikikatika, ikibaki kakubali, ikikatika hajakubali. Haya, anatoa masharti yake, anataka pete. Mwe pete mumvalishe. Pete ya babu yake. Mimi babu yake nina njia mbili, na njia ya jini na njia ya mtu. Nataka pete mbili. Labda moja iwe ya shaba, labda moja iwe ya silver. Basi atakavyoamuru. Basi mnamvalisha pete ya shaba, ya silver, zote za silver mnamvalisha pete. Yule binti. Binti kishavaa pete tayari ameshakuwa, ameshatawadhwa. Ameshakuwa mtawala, mke wa mtu huyo. Mume wake yuko ndani kwa ndani.
Ameolewa na babu yake.
Babu yake ameshamuoa yeye.
Kwani anaruhusiwa kwa kawaida, maisha ya kawaida duniani, mtu babu yako anaweza akakuoa?
Anakuoa si babu, si mtani wako yule. Si anamtania.
Kwa utani, lakini hakuoi kweli.
Sasa si yule kafa. Ina maana ndio maana kampa vyeo. Kwa hiyo kwamba yeye ili aje duniani kuenjoy atupitia kwa yule mtoto. Ndio maana nikasema kwamba waliokufa na hapa wapo. Ila sasa ni upepo huwezi kuona. Yaani walio roho zilizokufa ziko hapa hapa unapopaona hapa. Ila sasa una jicho tena ila nyama kuona hivi.
Hata hapa tulipo.
Wapo. Basi kwa hiyo kama nilivyosema mtangazaji, kwa maana wale wazee au mizimu inaishi kwa hisia. Yaani unaposema mizimu umeongea hisia. Kwa maana hisia zile ambazo zinajitengeneza zenyewe zinavyotaka kwamba ziwe hivi, hata zikawa paka, zikawa mbwa, akawa mtu, akawa nini. Kwa sababu ni hisia, ni roho ambayo haionekani, inaonekana inavyojitaka yenyewe. Na ndio maana wengine wanakwambia bwana kuzimu kuna magorofa, kuna majumba, kuna kila kitu. Wanasemaga watu wewe. Ni kweli hapo, lakini hisia yake iliyompeleka tokaona vile.
Wow, wanakuwekea yale mazingira kwa macho wewe ya kawaida, unaona watu wanaishi tu kama kawaida kule.
Unakuwekea yale mazingira ili usiogope.
Kuna watu sijui mara weupe tu, kuna magorofa, kuna magari, kuna maisha kama kawaida duniani.
Hisia ile. Hisia ile.
Ala, nakuelewa sasa.
Ile hisia. Na ndio maana unaweza ukalala wewe ukaota unakimbizwa mpaka unapaa. Ndoto zipo hizi. Unakimbizwa mbio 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 mpaka unapaa, au unakimbizwa na ng'ombe mweusi, au unakimbizwa na nyoka, Au unaingia kwenye mapango au kwenye miporomoko au kwenye mashimo, au unaingia kwenye shimo kubwa unazitia. Unaota hivyo ndoto. Ndoto zinatoka wapi? Zile ni hisia ambaye kuna mawasiliano kati ya wewe na watu wa kuzimu, kwa sababu watu wa kuzimu ndio wako wanaishi hivyo. Na ndio maana kama mtu anaota hivyo anashtuka, anafunga dawa, inakuwa vizuri tu. Sasa dawa nini maana dawa? Ina maana inafunga ile hisia zisitoke. Yaani unafunga zile hisia za kuzimu zisitoke kwako. Maana mtu kukimbizwa, unafanya hili, mara umefungwa kwenye chumba, mara umefungwa gerezani, unaota mara unafanya hivi, unaondoka kwenye mti, kwa hiyo zile ni hisia za watu wa kuzimu, wana tabia hizo. Kubadilisha wanavyotaka wao. Umeona vizuri mheshimiwa?
Katika hisia zao hizo ambazo wanakuwekea wewe, wanaweza kawa wanakudanganya au kukulaghai ili mradi ufanye kitu fulani.
Wao kudanganya hawadanganyi. Waenda kwa uhalisia wanaotaka wao.
Mfano, wanakuhitaji wao ufanye jambo lao fulani, wanaweza kukuletea hizo hisia kwa namna fulani ili kukushawishi wewe ufanye hilo jambo
Ndio. Ufanye. Ndio. Na ndio maana unaweza ukalala, mheshimiwa, ukalala ukaota unafanya mapenzi. Ndoto zipo hizi. Na unafanya mapenzi na mtu unayemjua kabisa kwamba huyu fulani anafanya mapenzi fulani.
fulani kabisa.
Ukiota hamna kitu wewe. Ile ni hisia ya watu wa kuzimu. Na unaweza ukaota unalala unaota huko nchi ambayo huijui, na kushtua mpaka unatoa macho wewe. Na unaweza ukaota unaenda kulima, na unaweza kushangaa umechafuka, umevaa shuka au umejifunika shuka, ukaamka asubuhi shuka limechafuka matope, umelima kweli. Ukachukua na wachawi kwenda kulima na wachawi. Ile ni hisia zile.
Kwa wanakuwa kweli sio wachawi, ama wakati wengine wanaweza kawa wachawi.
Ndio maana mizimu, kuna wachawi, mizimu hiyo hiyo, kuna mizimu ya kichawi na kuna mizimu ya waganga na kuna mizimu ya kawaida. Kwa sababu wewe ni watu walioishi duniani. Kwa walioishi kichawi duniani wanaendeleza uchawi wao hivyo hivyo, na kuna wachawi wenzao hivyo hivyo, roho za kichawi. Kuna roho za waganga mawaganga. Kuna roho za watu wa kawaida, kuna roho za mashehe, kuna roho za mapadri, basi hivyo hivyo. Kwa zile roho zinavyoishi duniani na kwa zinaishi hivyo hivyo, lakini zinaishi mpaka hazieleweki. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hata kuna mamba, si mamba naye anakufa. Kuna simba, simba naye anakufa. Yaani kinyama kinachokufa chochote lazima kiwe na roho tena, sio ile ya kidude yake, inakuwa kwenye roho yani roho ambayo haieleweki, yani inakuwa kwamba kama mazingambo fulani, yani kama miujiza miujiza. Kwa inaamuru jambo inayotaka hiyo hiyo roho. Ndio maana kuna ndoto kama nilivyokuambia, mtu anakimbizwa, mtu anayotaka kufungwa minyororo, mtu anayotaka kufanywa hivi. Sasa kuna kitu kuna kwamba nyota zako zimefungwa. Nyota zimefungwa. Nyota zimefungwaje? Ina maana tayari ile mizimu imefunga, yani inakufunga au wacheo na kufunga na kuchezea wewe. Na ndio hiyo kwamba wanakufunga wewe riziki zako. Wanafunga riziki zako. Ndio zinafungwa riziki zako. Umeona vizuri eh?
Ndio.
Ehe. Ndio wanafunga sasa hapo. Uchawi ndio unafanyika hapo sasa. Uchawi unafanyika hapo, uchawi. Uchawi huu unafanyikaje? Kwamba uchawi huu utafanyika hapo kwa wakati huo. Uchawi unafunga kwamba bwana tayari wachawi wako kuzimu. Lakini ndani ya kuzimu huku wachawi wako pale, wachawi unasikia kule kuzimu kuna wachawi, sawa, wachawi wapo na mizimu ipo. Mizimu ni nini? Mizimu ni wale wazee waliotangulia mbele ya haki wakafa.